Karibu tena mtazamaji. Gavana wa Machakos Alfred Mutua amedai kwamba kura nyingi alizoripotiwa kuzoa mwaniaji wa ugavana kwa tiketi ya Wiper kaunti hiyo Wavinya Ndeti ni gushi. Mutua anashikilia kwamba ni ajabu kwa Ndeti kupata takriban kura 300,000 kwenye shughuli ya mchujo, ilhali zoezi hilo lilichelewa kuanza na kukamilika mapema bila idadi inayodaiwa kushiriki.
It beats logic that, and any science, that Machakos, with about 450,000 registered voters, could have a candidate of one struggling party gather nearly 300,000 votes in a primary. In a primary. Contrast this with Kiambu County, which has nearly 1 million voters and where the winner of the gubernatorial race in Jubilee had also just over 300,000 votes. The reality is that less than 95,000 voters voted in Machakos, if that. They are not even smart when they cook figures. When you add their own cooked figures for what their candidate got in each sub-county, the total figure of the numbers, you add Mwala, you add Kathiani, you add Masinga, of their own figures, if you add what their candidate got, it comes to 235,066. But their whole total, it's 299,312. Fake, fake.
Huku taifa likisherehekea siku ya wafanyakazi nchini, wahudumu wa matatu mjini Busia wamewashangaza wasafiri katika kituo cha kuegesha magari mjini Busia walipopanda migomba ya ndizi kwenye kituo hicho, wakilalamikia mazingira mabaya ya kufanya kazi. Wakiungana na baadhi ya wafanyabiashara katika eneo hilo, wameilaumu serikali ya kaunti ya Busia kwa kuzembea na kukosa kukarabati kituo eneo hilo licha ya kutozwa ushuru kila siku. Wamekariri kuwa mashimo na harufu mbaya inayotokana na maji chafu huenda ikaathiri afya yao, huku wakitishia kutolipa ushuru iwapo kituo hicho hakitarekebishwa.
Tunapitia shida ya kwamba tukija kazi town hii ni kuwa mpaka tuvae gumboot ili tuweze kufanya kazi ya biashara sisi kama wananchi. Kisha jambo lingine ni kuwa magari zetu sasa, magari zetu zinapangia juu ya maji matope. Sasa abiria akija akiwa msafi anajipata kama ni mchafu.
Anaturudisha nyuma sana. Manake sisi kama sisi wenye tunaendesha tunafanya kwa magari tunalipia parking fee. Parking fee hiyo gari inakuja inasimama kwa matope, inakaa kwa maji. Kitu yenye imetufurahisha sana leo tumepata samaki ndani ya maji na tunaishi ndani ya town.
Mimi ninachoomba serikali ya kaunti, tafadhali, wananchi wanalia, jaribuni muangalie stage. Wakati ile ilisemekana stage inatengenezwa, wakafence mpaka mabati, hakuna kitu ambacho kwamba kilitengenezwa.